Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Moja kwa moja tunaanza na kukuarifu na jinsi hali inavyoendelea katika uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Homa Bay ambao ulianza mapema asubuhi ya leo. Mwendo wa saa 12 tuliarifiwa kwamba tayari vituo vilikuwa vimefungua milango yake, huku wenyeji wakijitokeza kiasi cha haja ili kuweza kupiga kura zao. Hivi sasa basi na kutupa moja kwa moja katika sehemu hiyo ambako mwanahabari mwenzangu Victor Ogale ametuandalia taarifa. Victor, labda utuarifu tuna kinachoendelea sehemu hiyo kwa sasa.
Naam, shukran sana mwenzangu ukiwa katika studio zetu za barabara ya Mombasa. Naam, niko katika kaunti ya Homa Bay katika eneo bunge la Rangwe hapa katika shule ya msingi ya Koyo Kochia, na bila shaka shughuli ya upigaji kura ilianza mapema mwendo wa saa 12 asubuhi. Dakika chache baada ya saa 12 asubuhi wapigaji kura walianza kwenda katika vituo tofauti. Kumbuka eneo kaunti hii ya Homa Bay iko na vituo vya kupigia kura 878 na idadi ya wapigaji kura ni zaidi ya 326,000. Na baadhi ya wagombeaji ambao tuliweza kushuhudia wakipiga kura ama baadhi ya wagombeaji ambao wamekwisha piga kura ni kama vile Hilary Arila aliyepiga kura katika kituo cha Homa Bay Polytechnic. Kuna vile pia mhandisi Philip Okundi ambaye pia ni mgombeaji katika kinyang'anyiro hiki. Kuna Profesa Innocent Masara, hata pia Moses Kajwang' wa chama cha ODM. Kajwang', kumbuka pia vile vile ni nduguye mdogo wa aliyekuwa seneta wa eneo hili mwenda zake Gerald Otieno Kajwang'. Moses Kajwang' aliandamana na familia yake nzima, wazazi wake, ndugu zake pamoja na dada zake na jamii yote nzima ya Kajwang'. Na bila shaka licha ya ripoti katika mitandao ya kijamii kuwa kaunti ya Homa Bay kuna vurugu na fujo ambazo zimeweza kuripotiwa, ninaweza kukanusha madai hayo kuwa hatujaweza kushuhudia vurugu zozote, kwa vile tumeweza kutembea maeneo mengi, maeneo kama Mbita, Rangwe, tumeweza kutembea mpaka Karachuonyo, hatujashuhudia vurugu zozote katika kaunti hili. Lakini jambo ambalo linaweza kudhibitisha ni kuwa usalama umedumishwa, usalama wa hali ya juu.
Naam, asante sana Victor Ogale, na tutasubiri kusikia zaidi mwendo wa saa 10 ama saa 12 wakati vituo vyote vitakuwa vimefungwa huku shughuli ya kuhesabu ikianza. Kwingineko, licha ya serikali za kaunti kutengewa shilingi bilioni 258 katika bajeti ya mwaka 2015 na 16, baraza la magavana limesisitiza kuwa ile kampeni ya pesa mashinani bado ipo. Magavana wanashikilia msimamo kuwa kampeni hiyo haikuhusisha kuongezwa kwa fedha pekee, bali kuna masuala kadhaa ambayo wangependa kushughulikiwa na vilevile kuwa sheria. Baraza la magavana limesema wameweza kukusanya saini milioni 1.2 na kwa sasa wapo mbioni kuufanyia marekebisho mswada huo na wataweza kutupilia mbali kampeni hiyo iwapo bunge la seneti na rais wataidhinisha mswada huo na kuwa sheria.
The council wishes to set the record straight also on our Pesa Mashinani initiative. The campaign is on, and so far we have collected over 1.2 million signatures. The issue is not that counties get an increase in allocation, but that it has to be guaranteed in the constitution and should not be subject to continuous haggling and negotiation every financial year.
Zaidi ya wabunge 100 wanaowakilisha maeneo ambayo kunakoishi jamii za wafugaji ama wafugaji wa mifugo wamemlaumu waziri wa fedha Henry Rotich kwa kuzuia takriban shilingi bilioni 20 kwenye hazina kuu ya serikali, ilhali pesa hizo zinalenga kuboresha maeneo ambayo yameachwa nyuma kimaendeleo, almaarufu kwa lugha ya King'eng'e Equalization Fund. Wabunge hao wamemtaka Rotich kutoa hela hizo mara moja au waanzishe juhudi za kumfurusha afisini kupitia mswada bungeni.
This fund is meant in the constitution, is meant to provide services, roads, water, healthcare, and the rest, for purposes of creating investment so that our people can stop being marginalized.
This fund has been established to be in existence for 20 years under the Constitution, under that article, as you will do your research and find out. Already 5 years have gone. Already over 20 billion shillings have accumulated in an account in Treasury, and we do not know how that money is being accounted for. We want to demand and ask, number one, Can Rotich tell Kenyans where the 20 billion and the interest it has earned is?
We are saying Rotich must account for people who have lost life just because of delay of these thousands, these millions. And then we are saying from today onwards, from today, we are collecting signatures to censure Rotich because he's very incompetent. We want to impeach him and anybody who is connected with Rotich.
Kinara wa muungano wa CORD Raila Odinga amewaagiza wawekezaji nchini kujiunga na wawekezaji kutoka India ili kujiendeleza. Raila amesema haya alipokutana na wafanyi biashara kutoka India mapema hii leo, ambapo amesema kuwa watafanya maonyesho ya biashara zao katika ukumbi wa KICC kuanzia tarehe 28 na 29 mwezi Machi. Raila amechukua jukumu hilo la kuimarisha uhusiano kati ya Kenya na India.
They're also hoping to be able to make contact with the Kenyan investors to create joint ventures in several different fields. This team that is led by Mr. Kumar is basically interested in literature and education field. And they're keen in promoting cooperation between Kenyan writers and Indian writers.
Countries come together through letters, literature. India and Kenya has got a great similarity that lot of languages and rich cultural heritage.
Kwingineko, maafisa wanne wa trafiki wamenaswa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi katika kaunti ya Nakuru kwa madai ya kupokea hongo kutoka kwa baadhi ya madereva wa barabarani. Kulingana na tume hiyo, maafisa hao walipokea taarifa kutoka kwa madereva wa barabarani kabla ya kuweka mtego wao. Baada ya kuandaa operesheni yao katika barabara kuu inayoelekea jijini Eldoret kutoka Nakuru, tume ya maadili na kupambana na ufisadi ilifaulu kuwatia nguvuni maafisa wanne wa trafiki, watatu wa kiume na mwanamke mmoja, wakidaiwa kupokea hongo kutoka kwa madereva sehemu ya Salgaa. Akithibitisha hayo, naibu mkurugenzi mkuu sehemu ya kusini mwa bonde Japheth Baithalu aliongezea kusema kuwa maafisa hao pia walikuwa wakiwadhulumu wakazi sehemu hiyo.
This morning, we mounted an operation along Eldoret Nakuru Road, specifically at Salgaa. There has been a hue and cry from members of public.
Kwa sasa maafisa hao wanazuiwa katika kituo cha polisi cha Railways mjini Nakuru wakisubiri kufikishwa mahakamani wakati wowote. Maafisa hao walipatikana na pesa wanazodaiwa kukusanya ambazo zilikuwa zimekunjwa kunjwa na kufichwa kwenye kofia zao. Kwingineko, mwenyekiti wa bodi ya kutathmini filamu KFCB Jackson Kosgei ameongeza kauli yake kwa kupiga marufuku filamu ya 50 Shades of Grey. Ni filamu ambayo Wakenya wengi walisubiri kwa hamu na ilitarajiwa kuonyeshwa ifikapo Jumamosi hii. Kosgei amesema filamu hiyo inaenda kinyume na maadili ya Kiafrika kwa kuonyesha picha zinazosheheni ngono na kukithiri maudhui yenye taasubi za kiume.
Kenya Film Classification Board received a film from a client, Fox Theatre, titled 50 Shades of Grey on the 9th February 2015. After examining and classifying the film, the board decided that it should be restricted. This means that it should not be exhibited or distributed in Kenya. The film was restricted due to its prolonged and explicit sexual scenes depicting women as sexual slaves and does not tackle the issue surrounding child abuse as experienced by the main protagonist. Moreover, the harsh realities that may arise out of sexual practices involving bondage, dominance, and submission are largely ignored.
Na hatimaye kwenye michezo, makala ya pili ya mashindano ya mbio za First Lady ambayo yatafanyika tarehe 8 mwezi huu mwezi ujao kumradhi, yatamalizika katika uwanja wa Nyayo, huku washiriki zaidi ya 15,000 wakitarajiwa kujisajili. Makala ya kwanza ya mbio hizi zilizoanzishwa mwaka uliopita na mke wa Rais Bi Margaret Kenyatta yalimalizika katika eneo la Uhuru Gardens kwenye barabara kuu ya Uhuru, barabara ya Lang'ata kumradhi. Washiriki ambao ni 12,000 walijitokeza mwaka uliopita.
12,000. This one we are working round the clock to ensure that we surpass the number that we had last year. So we are looking at 15,000 participants this year.
Ni taarifa ambayo tumepokea muda mchache tu na kuweza kujaribu kuitoa kichwani, lakini pia vile vile taarifa nyingine ni kwamba wale wanahabari wawili ambao walikuwa wamesalia kule Misri walikuwa wamezuiliwa, wameweza kuachiliwa mapema mchana wa leo. Mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Tuungane tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Niite Ali Manzu, asante kwa kutazama, endelea kuwa nasi.